Tena kumwabudu Mungu. Nipe kujua yanipayo amani, nami nitaishi salama. Nipe kujua, nipe kujua yanipayo amani, Yesu nami nitaishi salama. Nipe kujua yanipayo amani, nami nitaishi salama. Nipe kujua, nipe kujua yanipayo amani, Yesu, nami nitaishi salama. Salama Yesu, salama, salama, salama ni kwa Bwana, salama, salama, nami nitaishi, nami nitaishi salama, nami nitaishi, nami nitaishi salama, nami nitaishi, nami nitaishi. Haleluya, wewe kumwabudu Bwana. Baba, ninakubariki Yesu, nasema tena asante kwa maana uko mwema ndani ya maisha yangu. Hakuna Mungu mwingine kama na wewe Baba, hakuna kimbilio lingine kama wewe Yesu. Ni wewe ambao ulipenda tena siku ya leo Baba, tukue tena ndani ya presence yako Baba. Una makusudi mazuri Baba juu ya maisha yetu Baba, ndio maana ulileta tena neno lako Baba kwa ajili ya maisha yetu, ili Baba tupate kufundishwa Baba na kujua kweli, ili maisha yetu ipate kuwa salama Baba. Ndio maana nakushukuru Baba na mimi nakufurahia Baba, kwa maana umetupenda Baba na umetuwazia mambo mazuri Baba. Neema yako ambayo umetupatia Baba, tunasema asante kwa kutuokoa Baba. Ubarikiwe Yesu, asante kwa maana unastahili, unatosha Yesu.
Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele yako tena. Tunataka Roho Mtakatifu atupatie direction yako ya mzuri. Baba, maneno yetu ya mzuri haitasaidia kitu, façon yetu ya kusema haitasaidia kitu kama we Mungu hauconfirme hii mafundisho. Baba, hatutaki kitu yote ile ambayo inaweza toka kwa ule muovu. Baba, tunashukuru kwa sababu unaendelea kwa pamoja nasi Mfalme. Tunaomba hiyo yote ni kupitia jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Asante, tunasema karibuni tena katika kipindi hii ya pili ya mafundisho yetu. Na jinsi wamama waliko wanaingia, tunataka kuwashukuru sana kwa kazi mzuri yenyewe mmefanya. Mmepiga chakula ya mzuri, tumekula, tumefurahi, tumeshiba. Tunasema Mungu awabariki sana. Awaongezee vipaji ya kupika. Kupika ni karama, ni kipaji, ni zawadi. Kwa hivyo tunashukuru sana kweli, Mungu awabariki. Basi tuanze mafundisho yetu mara moja. Tuko tunaonesha sasa huduma ya walimu. Tulisema ya kwamba huduma ya walimu ndo mama ya huduma zingine, ndo formateur ya huduma zingine. Mwalimu anaformaka huduma presque zingine zote jinsi ya kunani, jinsi ya kutumika. Sasa tuangalie ushirika, mahusiano kati ya mwalimu na Yesu Kristo. Mwalimu anatakiwa kuwa mtu mwenye iko na ushirika wa karibu, ni rafiki wa Yesu, kwa sababu Yesu ndio Bwana wa kazi, na Yesu amfunulie siri mingi. Wakati mtu mwenye iko na huduma ya walimu hana ushirika wa karibu na Yesu Kristo, Yesu hatamwambia siri yenye iko mule, nini afundishe, nini mafundisho ya aina gani ambayo watu wanakosa, hawezi kujua. Lakini kama iko na relation ya karibu, kama iko na ushirika wa karibu na Yesu ambaye ni Bwana wa kazi, atamwambia kondoo zangu uzifundishe hivi leo. Bile venye Yesu atamwambia mwalimu afundishe, haiko venye watu wanataka mkanisa, ni venye yeye Yesu anapenda watu yake wajue.
Ni kusema Yesu hatamwambia mwalimu fundisha watu yangu wanapendaka vya hivi. Hapana. Atamwambia mie ndo mwenye aba watu. Nataka ubafundishe hivi. Uwaambie hivi vitu. Kanisa inavipokea mzuri. Maana yake ndio wenye Bwana alitaka tujue leo. Watu wanashukuru Mungu, tunaenda mbele. Leo Bwana wetu Yesu alitaka tujue hivi. Shida tuko nayo leo, batu ya leo wanataka uwafundishe benyewe wanataka. Lakini hawayafundisha tangu niingie mule kanisa. Hawayafundisha hata historia ya Kaini na Abeli. Unajua sinakuwa mzuri. Unabakia muhivyo, hawayafundisha historia ya Kaini na Abeli ndio unapenda. Wakati mwalimu yuko anafundisha, lazima mafundisho yake itoke kwa uongozi wa Roho Mtakatifu kuliko kutoka kwa wanadamu. Tutasoma pale Yohana 14:26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo mwalimu ni mtu ambaye Roho Mtakatifu wa Mungu anatufundisha kupitia yeye. Ndio maana mtumishi wa Mungu anaposimama hapa mbele ni lazima tumuone, tuone kama ni mtu ambaye Roho wa Mungu anatumia, iko namtumikisha, Roho wa Mungu anasema ndani yake na iko natuambia wenyewe Mungu anataka tuweze kujua. Ndio maana tunasema kwamba mafundisho ya mwalimu lazima yatokane na uongozi wa Roho Mtakatifu. Tutaangalia sasa ushirika au mahusiano kati ya mwalimu na kanisa. Mwalimu hujenga kanisa, sio kubomoa. Lazima mafundisho ya mwalimu yaweze kuwa ya kujenga kanisa, ya kusaidia kanisa. Na tumeshasema hapo ya kwamba yanasaidia kanisa kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Kwa sababu anasema vile wenyewe Mungu anapenda. Na kanisa nalo kusudi lijengeke, kusudi lijijenge, lazima liweze kukubali vile wenyewe Mungu anapenda na kufanya mapenzi ya Mungu. Hapo ndio kanisa linajijenga. Wakati kanisa litakuwa linakatala mafundisho ya mwalimu, litakuwa liko linajibomoa hilo peke, haliwezi kujengeka. Tuangalie maneno hapa ambayo yanajenga kanisa katika hili andiko la Timotheo wa kwanza sura ya 4:14 mpaka 16. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono na wazee. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Jifunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na ya wale wakusikiao pia. Kwa hivyo ushirika wa mwalimu na kanisa ni lazima aweze kutumia huduma ile ambayo Mungu amempatia na aitumie kwa njia iliyo sawa, njia iliyo sahihi. Njia iliyo sahihi hapa ni kusema kwa mpango ule ambao ulituma anapewa ile huduma. Tumeshasema ya kwamba mpango wenyewe ni kujenga kanisa la Kristo, na yeye mwenyewe anatakiwa kuwa kielelezo, kuwa mfano mzuri kwa watu wote. Ajitunze nafsi yake na alinde nafsi yake. Ni kusema mafundisho yake yanatakiwa kuwa mafundisho ya kujenga kanisa. Bwana asifiwe sana. Jacques chapitre 3 verset 1. Hapa piko tahadhari kwa mwalimu au walimu au kanisa na huduma ya walimu. Yakobo sura ya 3 mstari wa kwanza. Ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Tahadhari ya kanisa ni kwamba kanisa isikuwe na walimu wengi. Kanisa ikiwa na walimu wengi itabomoka. Kanisa ikiwa na walimu wengi haiwezi kukomaa. Kanisa ikiwa na walimu wengi haiwezi kuendelea mbele wala kumtumikia Mungu sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Walimu wengi maana yake ni nini? Ni mafundisho tofauti tofauti. Kila mwalimu anakuya anafundisha vya kwake. Na binapokuwa vile mkanisa kusema vinaleta confusion, vinaleta kuchanganya. Kanisa lazima ikuwe na mwalimu umoya. Mwalimu umoya maana yake ni kusema stile moya ya mafundisho au stile moya ya kufundisha watu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hiyo inasaidia watu wa Mungu kukomaa. Paulo, Apolo pamoja na Kefa, hawa walikuwa watumishi wa Mungu ambao Mungu alitumia kuhubiri watu habari njema na watu wakaja kwa Kristo.
Na baada ya watu kuja kwa Kristo waliendelesha kazi ya kufundisha wale watu kusudi wakomae katika imani. Ndio maana Paulo anasema ya kwamba yeye alipanda mbegu. Mwenye anakomalisha sasa ni Mungu. Ndio anakomalisha ile mbegu. Anasema hivi ya kwamba kama ni mimi mwenyewe nimepanda mbegu, kama ni mwenzangu mwenyewe amemwagilia maji, si hatuko kitu, lakini wa muhimu sana ni Mungu mwenyewe anakomalisha mbegu zake. Kwa watumishi wa Mungu kanisani wako na kazi ya kupanda mbegu na wengine wanamwagilia maji katika ile mbegu, na Mungu ndo anakomalisha kanisa lake. Wakati mtu atakuwa ni mwalimu, anasema yeye ni mwalimu, kuna huduma ya walimu, na anakuja pia kunatia watu vitu vya woga. Yaani kunaonyesha kama kuna nguvu nyingine ya ajabu ambayo inazidia nguvu za Yesu Kristo. Anatia watu woga mpaka watu wanaanza kimbia. Nimesema siku moja hapa ya kwamba kuna mtu anaweza pia akafundisha watu mpaka watu mkaanza kuogopa kulala manyumba yetu. Ulikuwa kanisa, unatoka wamekupakiza hivi, unarudia kwa nyumba uko panike. Or kazi ya mwalimu ni kutoa watu kanisa waende biko na nguvu, ketokutana na kitu chote munjia hakina nguvu juu yetu. Hiyo ndio kazi ya mwalimu. Anaonyesha uwezo wa Kristo na namna gani Kristo anatake care, anachunga watu wake. Kuonyesha watu msiogope, kupatia watu ahadi zenye Mungu ametuahidia, na hizo ahadi zinasimama imara, haziwezi kutikisika. Ndio maana Biblia inasema hapa kwamba tusiwe walimu wengi. Wakristo nao wengine wanajipatiaga walimu wengi. Tena Mkristo anakuwa na watu wengi wewe wanamfundishaga, asikilize vya huku, asikilize vya kule, atoke anakuwa yeye ni sijui ni nani, anasikia mafundisho yote, hajui kuchagua. Anasikiliza hawa wanasema hivi, ndio kutana Mkristo wa vile anachokaga mkichwa. Ukikutana na Mkristo mwenyewe kuna walimu ba mingi anachokaga mkichwa. Anakuwa hana position. Juu mmoja alisema hivi kamchanganya mwakili, huyo anaona akiwa vinamchanganya mwakili, huyo anakuwa vinamchanganya mwakili, anajikutana yuko fasi hajui kamate vya nani aache vya nani. Anachanganyikiwa sana kwa tu hivi. Ba mingi mwao wa vile banamwaga kwenda kuwa Waislamu. Bengine banamua kuwa wapagani. Ukimuuliza kwa nini? Ah, mimi makanisa wabilichanganya mafundisho, basi huyu pastor ahubiri hivi. Huyu mwingine anasema watu habasema hiki kitu kimoja. Nikaamua kuwa Muislamu. Ni yeye alikamata uamuzi mubaya. Mungu alimwekea kanisa fasi kwenye atakuwa ikale pale afate mafundisho ya pale. Ndio pale unapokuwa kanisani au mbele kwanza kwenda kujiunga na kanisa, fuata kwanza mafundisho yao mzuri, usikilize. Ukiamua kujiunga uwe sasa mtu wa pale, fuata mafundisho ya pale. Bingine kwanza achana nayo. Kwa sababu nafika fasi kwenye Mkristo anafika hayakomaa mzuri, hayakuwa kupambanua mafundisho haya na haya. Kama mtu ameshakuwa mtu mzima kiimani, anaweza kusikiza mafundisho yote ya kwa shida kwa sababu atachagua. Lakini kama mtu angaliki mchanga kiimani hayakomala mzuri, akisikiliza vya huku, anasikiliza vya huku vitamchanganya, atashindwa kukamata kimoja na kimoja, itakuwa ni shida. Tahadhari ni ile, tunaingia chapitre 2, tunakamata huduma ya uchungaji. Pastor. Mchungaji ni mtu anayechunga kitu au nyama au watu. Mchungaji ni mtu anayechunga kitu au mnyama au watu. Mtu yote yule mwenye na kitu kile anachunga, huyo mtu ni mchungaji. Inaweza kuwa labda anachunga kitu fulani au anachunga mnyama, kondoo, mbuzi, huyo ni mchungaji. Au anachunga watu, huyo ni mchungaji. Kwa hivyo tafsiri ya mchungaji ni mtu anayechunga kitu, nyama au watu. Mtu anaweza kuuliza mchungaji ni nani? Biko wazi. Mchungaji ni mtu anayechunga kitu, minyama au watu. Biko wazi. Kwa hivyo siku Pastor Gideon anakuja hapa nauliza mchungaji ni nani, msianze kujikuna mvichwa. Biko easy. Biko easy. Mchungaji ni nani? Mtu anachunga kitu au anachunga mtu au anachunga kundi la kondoo, biko easy. Haliko ya kwanza kujikuna mkichwa, kuanza kwenda kuomba kwanza Mungu afunue, alete revelation. Kwa hivyo mchungaji ni mtu anayechunga. Maana ya neno mchungaji ni kulinda kitu kenye kuna linda kusudi kikuwe sawa, kisiharibike. Ninaposema ninachunga hii Biblia yangu ya Kiingereza, ni kusema ninaichunga isikuwe isiharibike, iendelee kuwa mzuri.
Ninaichunga vizuri sana, ninaiangalia vizuri. Kwa hivyo maana ya mchungaji naye ni kuchunga vizuri kitu kisiharibike. Kama ni mchungaji ambaye anachunga kitu, anatakiwa kuchunga vizuri kisiharibike. Kama ni mchungaji ambaye anachunga kundi la kondoo, ni kusema kazi yake ni kulinda mzuri isiharibike. Uchungaji haiko jina, ni kazi, ni huduma. Tuko tunajifunza huduma ya uchungaji, kazi ya uchungaji. Ni kusema kama unachunga kundi la kondoo, ni kusema uko unafanya kazi ya kuchunga ile isiharibike. Sasa Mungu alitia katika kanisa wachungaji au mchungaji. Wanaweza kuwa wengi au akawa umoja kutokana na jinsi Mungu amewajalia kanisani. Kazi ya hao watu au kazi ya huyo mtu ni kuchunga lile kundi ambalo liko pale lisiharibike. Kuna sababu nyingi za kutuma kundi linaharibika. Kuna mafundisho ya uongo, kuna manabii wa uongo, kuna roho za uongo, kuna mambo mengi sana. Kazi ya mchungaji ni kuchunga, kulisha na kuongoza. Kuchunga, kulisha na kuongoza. Na haya mambo matatu yote yanatuma kundi linakuwa mzuri. Kazi ya kuchunga ni kusema anakatalia mbwa mwitu wa pembeni asije kuharibu. Anakatalia mafundisho mapotofu yasiingie kanisani. Anakatalia roho za uongo zisiseme kanisani, zisifanye kazi kanisani. Anakatalia manabii wa uongo wasiinuke na kupotosha watu wa Mungu. Ndio kazi ya mchungaji. Anaziwia ile siingie kanisani kwa sababu Mungu amemwonyesha ya kwamba hii haiko ya kweli. Anaziwia ile juu ya kuhurumia zile kondoo za Mungu zisiende mbaya, zisiamini uongo. Na pia ana kazi nyingine ya kulisha, sio tu kuchunga, ni kulisha pia, kupatia zile kondoo chakula kizuri, yaani neno la Mungu lenye uzima, lenye uhai, maziwa ambayo hayachanganyi na maji. Nikusema mchungaji yuko pale pia kulinda mafundisho ya uongo yasiingie kanisani. Watu wa Mungu wahakikishe wamepewa chakula ambacho ni hicho, chakula kizuri ambacho hakiharibiki wala hakichanganyi na mambo mengine. Mnajua neno la Mungu linafananishwa na maziwa. Maziwa ni kitu kizuri, yana rangi nzuri, lakini ubaya wa maziwa ni huu, ni kwa sababu hata ukitie mo maji itabaki tu inaonekana kama maziwa, itabaki na ile rangi tu ya maziwa vile vile, lakini imeshakuwa mo maji. Kwa hivyo watu ambao mtoto ambaye hajui kama ile maziwa imechanganywa maji, anaweza akaitumia akafikiri kama anatumia maziwa mazuri, kumbe anakuwa yemo maji. Na maziwa ni kitu kibaya kenyewe, ukitia mo kitu kingine kikiingia mo uchafu, kitu ambacho si kawaida yake, nakutana inakuwa mubaya zaidi. Mtu anaweza akaikunywa, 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 matokeo ya kukunywa ile maziwa ni diarrhea. Sasa kazi ya mchungaji ni kuchunga sana maziwa au neno la Mungu isiingie mo maji, isichanganywe na kitu kingine, liwe neno la Mungu la kweli. Ndio maana mara nyingi hapa kanisani kwetu tunashukuru Mungu kwa sababu watumishi wote wa Mungu ambao wako hapa tuna focus sana neno la Mungu. Kitu ambacho si neno la Mungu hatukubali na hatutakubali. Tunatakiwa kuhakikisha watu wamepokea neno la Mungu, na ni kazi kwenu pia na nyinyi kuchambua, kujua kuchambua neno la Mungu na neno ambalo si la Mungu, kwa sababu neno lingine linaweza kuja kama la Mungu kumbe si la Mungu. Na nyinyi pia mnatakiwa kusaidia kujua kujilinda. Ndio maana tunawafundisha kusudi mjue kuchambua hili neno la Mungu la kweli na hili si neno la Mungu la kweli. Na kazi ya wachungaji wenu nao ni kuwachungia, tusilete watu ambao hatuwajui vizuri kuja kufundisha hapa. Najua hiyo inaweza kuleta shida. Watu wa pembeni wanaweza kuwaambia wachungaji wenu wanakuwa na ubaguzi, hawapendagi kuleta watumishi wengine kutoka nje. Kuna pasi tunaweza kuleta hapa, kama hamtoagi mtatoa. Kuna watumishi tunaweza kuleta hapa, kama hamtoagi mtatoa, kama mkie maombi mtakuya. Ni mzuri. Lakini wachungaji wanaangalia sasa, ndio. Je, kama tunaleta mtumishi hapa mwenyewe takuja kuweka sukari, neno la Mungu anaongeza mo sukari, Anaongeza mu asali, anaongeza mu vingine juu mtoe abaguse kutoa. Je, vitasaidia nini mbele za Mungu? Sasa kama panaweza kuwa mtu hapa mwenyewe anasema kisha anakuambia sema kama hautoagi sadaka hautaenda mbinguni. Atasema mzuri, atawamotive mtaanza kutoa, lakini ashawaambia kama mtoe sadaka mtaenda mbinguni. Unasikia kama ni mzuri alifundisha watu walijua kutoa, lakini aliingiza donc watu waliogopa, kumbe kama sitoki sitaenda mbinguni. Donc nikitoa sadaka nitaenda mbinguni. Nitaenda mbinguni juu ya sadaka zenu nilitoa. Kama hautoi nyumba yako mbinguni itabakiaka vile vile, siku utaendaga kule utabakiaka mnyumba itakuwa na nyesho, itakuwa na jua, itakuwa na kupiga kule mbinguni. Na anabikwambia. Sisi tulikomana mwe mafundisho ya vile. Tunakwambia niliendaga mbinguni nikakutana, nikaona manyumba mingi mingi, nikaona mule watu tofauti. Nikakutana wamoja biko nasinzilia mnyumba yao kule mbinguni, biko nasinzia. Huyo nyumba yake sijui iko kipande. Nikauliza huyu jua ni nyumba yake nipande, sema huyu alianza kutoa sadaka mwisho akaacha kutoa. Ndio maana hapakumaliziaga nyumba yake. Na sasa unasikia tulikuwa tunapata courage ya kutoa. Hadi nimalize nyumba yangu na mimi. Iyali, unaweza kutoa, unaweza kutoa. Unasikia ni mafundisho ya mzuri na kumotivate kutoa, lakini haiko kweli, ni sumu. Ni sumu. Mjaribu kuelewa kama ni mzuri kumtolea Mungu. Ni mzuri kumtolea bila kungoja kuwekewa sukari na vitu vingine juu mtoe. Mjue kama Mkristo katika kuabudu Mungu anatakiwa kumtolea Mungu. Alama ya kwamba unampenda Mungu ni kumtolea Mungu tena kwa moyo wako wote. Hiyo yote ni kazi ya wachungaji kujaribu kulinda vitu vya vile. Twende polepole, lakini mwende mnaelewa kitu. Pahali pa kwenda na spidi na mkie kuharibika, tutakuwa hatuwasaidii kitu. Role ya huduma ya uchungaji. Kazi ya huduma hii katika mwili wa Kristo, yaani kanisa. Mchungaji anasaidia kanisa kukomaa kiroho mpaka pale kwenye kanisa linafikia katika kiwango kizuri cha kumpendeza Kristo. Hiyo ndio maana Mungu alitia katika kanisa watu wengine hiyo huduma ya wachungaji kusudi wawasaidie kukomaa kiroho. Mtu anapompokea Yesu Kristo anakuwa ni mtoto ambaye amezaliwa katika familia ya Mungu na inatakiwa aende na komala. Atoke mwetape ya butoto akuwe mwana. Bwana asifiwe sana. Kazi ya mchungaji ni kutoa Bakristo kuwa enfant de Dieu, kuwapeleka kuwa fils, wana wa Mungu. Kwa sababu Biblia inasema hivi, mtoto wakati angana anazaliwa mnyumba, hata kama alizaliwa mfamilia iko na franga mingi, lakini yule mtoto hayakuwa héritier wa ile mali, hayakuwa murizi wa ile mali. Juu ya nini? Angaliki mdogo. Mpaka pale kwenye mtoto atakomaa na kuwa mtu mzima, familia inaona sasa huyu mtoto tukimpatia ile nyumba ataweza kuichunga vizuri. Hapo anakuwa fils. Ndio banamresponsabiliser, wanampatia mali yake sasa aweze kuchunga. Ndio najua hata haribisha. Kwa hivyo Wakristo nao wakati wangaliki watoto wa Mungu kanisani, mpaka pale vile hawajaweza kurizi mali ya Mungu, hawajakuwa capable kurizi karama za Roho Mtakatifu, wangaliki watoto. Sasa kazi ya mchungaji ni kuleta mafundisho, kusaidia kulinda na kila kitu kusudi Wakristo watoke mubutoto waingie kuwa wana wa Mungu. Sasa wanakuwa wana wa Mungu ni hapo sasa wanaweza rizi karama za Roho na watazitumikisha mzuri. Donc watu wote ambao walitamani sana kuwa na karama za rohoni na wangaliki wa bebe spirituel walizitumikisha vibaya, zilileta kiburi na zikawaharibu, wakaenda vibaya. Lakini mtu ambaye ameshakuwa mtu, ameshakuwa na maturity, anakuwa mtu mzima, akipewa karama ya Roho Mtakatifu anajua hii nimeipewa kwa ajili ya kuhudumia kanisa la Mungu, na itampatia kiburi. Hata kipaji, kuna watu wengi kwa sababu ni wachanga wa kiroho, akipewa kipaji fulani, labda ni muimbaji, kwa sababu ni mchanga wa kiroho, anapanda sana na kuwa na kiburi, mwisho anaenda vile. Lakini wale ambao walipewa vipaji vya uimbaji wakiwa tayari wamekomaa kiroho, wanakuwa na mafundisho, wamelelewa vizuri katika mafundisho, wanatumikiaga kanisa. Wanatumikiaga kanisa. Na mwingine tu akianza imba mzuri, anakutana mkanisa ni yeye peke tu ndio mwenye sauti ya mzuri, basi anatoa anaanza vya kwake. Anafikiri kwamba Mungu alimpatia kile kipaji juu aanze vya kwake. Hapana, Mungu alikupatia kipaji juu kitumikie mkanisa, kijenge mwili wa Yesu Kristo. Haiko juu uanze kuimba vya kwako, hapana. Tumikia mule mkanisa, imbia kanisa. Juu ile huduma haiko yako. Ile kipaji haiko ya kwako.
Kristo alikupatia nayo juu ya wale watu wiko pale bafarijike, basikie wenyewe natoka ndani yako wajengeke. Sasa wewe unakamata unaipeleka nje.